Mtazamaji wa Maximum TV, karibu kwenye kipindi chetu pendwa cha Sad Moment. Kama kawaida, nimekuja Mbagala huku kuweza kukutana na mwanadada huyu ambaye ni mama wa watoto wawili na ana umri wa miaka 26. Anasumbuliwa na ugonjwa ambao mpaka sasa hajajua chanzo ni nini. Ukimtazama vizuri utaona jinsi ambavyo tumbo lake ni kubwa sana. Yaweza kuwa kabla sijaanza kuongea hichi ulihisi labda ni mjamzito anaenda kumpokea mtoto wake wa tatu, lakini ukweli ni kwamba si mjamzito. Anasumbuliwa na maradhi ambayo mpaka sasa bado hajajua aidha ni moyo, figo, ini, bandama au kiungo gani kwenye mwili ndio kinasababisha hali yake ya tumbo kujaa na kufanya kupitia hali ngumu sana. Mpaka sasa bado hajatambua. Tunakwenda kuzungumza naye tujue kwa upande wake hii hali ilimwanza kipindi gani, mpaka sasa ina muda gani na nini ambacho kimeendelea katikati yake mpaka leo hii ameamua kutuita sisi wana Maximum TV ili tuweze kumsaidia aweze kupata mchango, aweze kwenda hospitalini. Habari za saizi?
Salama.
Kwema.
Kwema.
Anza kwa kujitambulisha, unaitwa nani, umri wako, alafu baada ya hapo tuende moja kwa moja kwenye kile ambacho kimetuleta.
Mimi naitwa Amina J Salim, na miaka 26, naishi Mbagala Kibonde Maji, niko na watoto wawili. Ndio.
Sawa, nataka nifahamu unaishi mwenyewe hapa?
Hapana, hapa tuko nyumba ya familia. Mimi nakaa upande wangu na kakaangu anakaa upande mwingine na familia yake. Ndio.
Sawa, wakati nimekuja hapa nikakuita kutokana na hali yako uliyokuwa nayo, sikutegemea kama ungenifuata juu, lakini kuna milima, miteremko. Ila cha ajabu nikakuona wewe umenifuata ukiwa katika hali hiyo hiyo, na tukarudi ukiwa unaendelea kuhangaika jinsi ya kushuka barabara na kila kitu. Hakuna mtu mwingine ambaye anaweza kukusaidia hichi kitu, labda ukiwa uko hapa nyumbani ama ndio uko wewe na watoto wako wakati huo ukiwa unateseka na hii hali?
Kiukweli ndugu yupo, lakini kila kitu mimi nafanya peke yangu. Mke wake anaondoka asubuhi, yeye mwenyewe anakuwa yuko ndani akipumzika, akiamua kutoka anatoka. Hata taarifa zingine za kujua kama yupo ama hayupo naweza nisijue uhakika.
Ambaye huyu ni kaka.
Ndio. Kwa hiyo mara nyingi najipambania mwenyewe kwa maumivu, kwa shida. Nikipata mtu wa kumwagiza namwagiza, lakini mara nyingi napambana na mwenyewe na watoto wangu.
Ulivyonitumia picha zako, tumbo lako linaonekana kama mjamzito wa miezi 7 8 hivi kwenda 9.
Ndio.
Hiyo hali imeanza kipindi gani? Anza mwanzo kabisa wa dalili za mwanzo ulipoanza kuzisikia mpaka leo yuko hapa.
Ndani ya mwezi wa 11 mwanzoni nilianza kuhisi dalili za kujisikia tu vibaya kama homa, homa, homa. Tarehe kama ilikuwa tarehe 2 nakumbuka, nikaanza kupata maumivu hapa. Hapa hapa kwenye mbavu hapa kwa juu hapa chini ya nyonyo kidogo, upande ndo wa moyo wa kushoto.
Ni kama kichomi hivi.
Yeah. Kikawa kinanichoma sana. Yaani hata upande huu mpaka nikaamua kuacha kulalia. Baadaye kikaja kikasogea sogea mpaka maeneo hapa mbele mbele. Yaani nikawa nikashindwa hata kulala kifudifudi pia. Yaani nikawa natumia upande huu wa kulia. Imeenda ile hali ikaja ikapotea ile hali. Yaani sikuwa nimefuatilia ila haikukaa, yaani ilikaa kama siku 4 hivi ile hali nikawa sioni tena. Baada ya hapo nilivyokaa nikawa nimekaa sawa sawa kama wiki moja hivi. Baada hapo sasa nikaanza kupata maumivu ya kitovu. Kitovu changu kinavuta, nikibanwa na haja kubwa, hata nikisema tu ni sijui nitumie lugha gani. Nikibanwa hata na haja kubwa, nikienda chooni napata maumivu huku kiunoni, yani napata maumivu mpaka naamua hata kugairi, bora nisijisaidie. Nitoke. Ikaje nikawa naumia hata mkojo pia ukawa yani naumia, yani naumia. Na pia ukawa unatoka kidogo sana.
Kwa hiyo nikawa nimeamua kwenda hospitali. Kwenda hospitali mara ya kwanza nilienda private. Wakaniambia ni vidonda vya tumbo, wakaniandikia madawa. Nikanywa, lakini maumivu yale kitovu yakawa yanazidi kuuma. Alafu sasa tumbo linakuwa kubwa. Naona tumbo langu mbona kama linaanza kuwa kubwa. Naona kama kimimba ndo kinaanza anza. Ikabidi nitoke, nikatoka tena nikaenda tena. Yaani nilivyofika ile siku yake nikakaa kama siku 3, nikaenda tena hospitali nyingine. Nikaenda kupima malaria na UTI. Nikaona kama pale sijaelewa. Nikaambiwa UTI sina, malaria pia sina. Nikaandikiwa tu dawa za malaria, nikaambiwa niandikie dawa za malaria sababu najisikia vibaya, najisikia mauma. Nikaja nikanywa, kunywa tu zile dawa za malaria ndio maumivu yakazidi, tumbo likawa linazidi kukua. Tumbo likakua kuwa likufikia huku lilipofikia. Nikaamua kwenda Zakhem. Kwenda Zakhem nikapiga ultrasound, nikapimwa mkojo na kipimo kingine ile. Wakanipima kunipima, wakaniambia tumboni unaonekana umejaa maji. Ila hatuoni kinachosababisha tumbo lijae maji. Yaani tumeangalia hapa hatuoni. Kwa hiyo tunakupa rufaa uende Temeke. Nikawaambia sawa basi naomba mniandikie, lakini pia nijulishe ndugu zangu kwa sababu nimekuja tu mimi kama mimi. Kwa hiyo pale wakaniandikia ile transfer, najulisha ndugu zangu, wakaniambia usiende kwanza sababu kuna familia. Kwa kurudi sikwenda Temeke, tukawa tumehangaika tu kwenye mambo ya huku ya Kisuni. Nikawa nimetibiwa kuanzia huo mwezi wote wa 11 mpaka 12 mpaka wa kwanza wote mpaka wa pili. Juzi nilikuja nikapata nafuu, tumbo likaonekana limeshuka. Lakini na kama wiki 2 hapa nyuma tumbo limeanza tena tena na maumivu makali. Yaani maumivu makali ambayo nashindwa kulala, kitovu kinauma vile vile. Yaani naumia. Alafu nilivyoenda hii juzi kule kwa huyo shehe, akaniambia kwamba matibabu uchawi ambao niliokuwa nao tumboni umeshakuisha. Uchawi umeisha.
Kwa maana yake alikwambia umelogwa.
Aliniambia nimerogwa na mamangu mdogo.
Yaani kakwambia kabisa na mtu aliyokuloga.
Aliniambia nimerogwa na mamangu mdogo. Kwa hiyo mimi nikawa niko kule kwenye tiba juzi, akaniambia wewe ushapona. Kwa hiyo kama umepona tiba ya kichawi, uchawi uliofanyiwa umeacha sumu tumboni. Kwa hiyo unahitajika kwenda hospitali. Hiyo sumu iliyoacha ndio inaleta maji maji, unatakiwa kwenda hospitali. Na nikijiangalia sasa hivi sina pesa yoyote. Sina pesa yoyote. Hapo tu kuanzia naumwa kwa sababu nilikuwa nafanya kazi. Nilikuwa najitegemea mimi mwenyewe kwa kila kitu na wanangu. Kwa sasa hivi nashindwa, naendaje hospitali? Na nitawezaje kuafford watoto? Na mimi pia maradhi yangu.
Sasa shangazi yako nani, mama yako mdogo huyo yuko wapi?
Yeye anaishi huko Kibaha.
Unamfahamu? Kabla ya hii taarifa ya kwamba umelogwa, ulikuwa unaongea naye, kila kitu kilikuwa kipo vizuri?
Yaani ni mtu wangu wa karibu sana.
Ulivyoambiwa umelogwa na mamako mdogo, wewe kwa upande wako unaamini hicho kitu?
Nisiseme uongo. Kwa kuwa mimi ni binadamu na ni mtu. Kwa mara ya kwanza nilivyoambiwa hivyo, kwa sababu nilijisikia vibaya, sikuamini. Lakini baada ya kuzunguka, baada kila sehemu napelekwa mtu wa kwanza, wa pili, wa tatu, Anasema maneno yale yale. Ikanijengea imani kichwani kwangu.
Sasa nataka tuweke sawa. Sehemu ya kwanza walikuambia mama yako mdogo. Hiyo sehemu ulikuwa umeenda hawana background yako, yani hawana taarifa zinazokuhusu. Maana hawakujui kwa chochote. Na inawezekana akawa hawakuwa wakijua kama una mama yako mdogo au hawana.
Yaani ndio kwa mara ya kwanza naenda.
Wala haukuwasimulia chochote.
Na hata kuongea nilikuwa siwezi. Maana nilikuwa nashindwa hata kupumua yani. Yaani kuongea hivi yani nilikuwa siwezi. Kwani hamna hata chochote ambacho nilikuwa naweza hata kuelezea hata kwa dakika mbili.
Na sehemu ya pili ulivyoenda, nini kilitokea mpaka wakasema tena mama?
Kwa sababu kila sehemu tukifika hatusemi chochote. Kwa maana ukifika kwa mtaalamu wasema kwamba nimekuja kuangalia kwanza. Kwa hiyo utaenda utaangaliwa, atasema kile alichokiona. Kwa maana kila sehemu tukifika sisi tunaomba kuangaliwa ili tukompare lile tulilikuta sehemu ya kwanza na sehemu ya pili.
So jibu
Jibu la kwa sio
lile lile la mama mdogo. So wenyewe wanakuambia direct, kwa sababu mimi ninavyofahamu wanasemaga waganga hawasemagi kwamba hawamtaji mtu moja kwa moja, wanakuambia tu kwenye familia yako kuna mtu anafanya jambo moja.
Sehemu ya nne alikataa kusema. Alichosema mimi nataka nikutibie. Na kaka Zahiri nikwambie tu ukweli, hizo sehemu tatu alizonitajia zote ndo alitaka mimi hata nife huko huko. Sababu mwisho wa siku nilitaka nifie huko kwa hao waganga. Kwa sababu walikuwa sio waganga, mwisho wa siku hawanipi dawa hata ambazo hata zinasaidia. Maana hata kama ndo unadanganywa, lakini kuna yule ambaye anakupa dawa anajua itakuletea hata nafuu. Kwa nilikuwa sipati hata choo chochote. Lakini huyu wa nne nimeenda choo ninakapata, napata hamu ya kula, hata kula nilikuwa siwezi, na ndio maana imefikia hatua hata mtoto kaachishwa nyonya. Sababu kula siwezi, sili chochote, tumbo limejaa. Ninachokula mimi ni maji, ndio nachokwambia, ndio chakula changu kikubwa maji. Na ilifika hatua nikitingisha tumbo hivi nasikia. Yaani nikijitingisha tu kidogo hivi nasikia maji yanaenda
Mpaka sasa unasema.
Yaani hapa sasa hivi sijanywa maji. Unakuta nakuwa sana nakunywa maji. Nikijitingisha hivi kidogo nasikia maji.
So maana yake wale watatu ambao walikuambia jibu ni moja, si ndio?
Ndio.
So wale hauwaamini.
Ukweli sikuamini kwa sababu nilikuja na kila siku napata tu maumivu. Kila nimetoka kwa huyu nikahamia kwa huyo mwingine, lakini sipati nafuu. Na ukienda pale unakuwa yaani kama hayuko serious na wewe, unakuja mgonjwa. Maana pale mimi ndo nilifika nikiwa tabani, yaani tabani wa kunyanyuliwa. Kakangu tumbo ni kubwa
Lilikuwa kubwa zaidi ya hili.
mpaka huko kwenye mbavu, yani liliwamba hivi, yaani ya mikono ilikuwa nimekaa hivi kabisa, yani kupanda juu, unaelewa? Yaani nimeisha saizi, lakini mwanzo nilizidi, yani kabisa tumbo liliniwambisha kila sehemu.
Vipi kama tatizo lako litakuwa tu la kimatibabu wala sio masuala ya ushirikina?
Mimi kiukweli nitashukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu katika kuumwa mtu unahangaika kwingi. Katika
Wanasemaga mfamaji aishi kutapatapa. Wewe unatafuta uzima kwa namna ya kwa watu ambao washaugua wanakuelewa, kwa watu ambao hawajawahi kukutana na hii situation watu wanaona kama wewe unapenda mambo ya kishirikina na kila kitu, lakini kiuhalisia unatakiwa ugue kwanza afu utajua. Wanasemaga mbinu za vita utazikuta vitani.
Ni kweli. Kwa hiyo mimi nilikuwa natafuta tiba, na hata kama nilipofika kote wakawa wananiuliza tufanyaje, ngamba mimi silipi kisasi, sifanyi chochote, mimi naombeni mnisaidie nipone. Yaani ninachotaka mimi ni kupona na salama yangu. Kama kuna uwezekano wa kufanya chochote fanyeni basi, na Mwenyezi Mungu naye anisaidie.
Sawa.
Lakini mimi kwa sasa hivi, kwa kuwa sasa huyu mwenyewe kwa kauli yake katamka hivyo kwamba nirudi sasa hospitali, naamua sasa kugeuza majeshi tena na kuhamia hospitali.
Sawa, sasa labda nikwambie kitu kimoja. Kama kawaida, kama ambavyo tulisema kwamba wewe hauna makosa, wewe unatafuta kupona. Ukiambiwa hata kula mchanga upone, mimi naamini utakula kwa sababu umeaminishwa. Ehe, lengo ni kupona, kuondokana na haya mapito unayopitia. Na narudia tena kwamba Kwa mtu ambaye ashaugua au ashauguza atakuwa anakuelewa vizuri sana, na hataona kama ni tatizo, ataangalia kukusaidia ili uweze kwenda hospitalini. Na mpaka umenishirikisha mimi, manake wewe umekubali tuende hospitalini tuangalie namna ya kuanza safari ya hospitalini. Na ulivyoniambia hata swala la ushirikina nikakwambia sidhani. Haya matatizo yapo na watu wanaugua, na mmoja ulimuona pia hana utofauti na wewe. Hivyo hivyo mmepishana tu, mtoto wako ana mwaka mmoja, yule mwenzako ana miezi 9 sasa hivi. Tatizo lako ni tatizo lake hivyo hivyo, dalili, mifumo, kila kitu ni hivyo hivyo. Kwa hiyo haya matibabu yapo. Yaani tatizo lako hili linatibika. Hapa ni kwenda moja kwa moja Muhimbili. Muhimbili ndio sehemu ambayo ina maspecialist wote. Yaani ukienda pale mara moja, mwenzako alikuwa anahisi ana figo, baadaye akaja kahisi ugonjwa wa moyo, baadaye akaja kahisi ini, akaambiwa bandama, mapafu yote yamejaa maji. Lakini alivyoenda hospitalini akaambiwa hana tatizo lolote isipokuwa moyo wake tu umetanuka na umeme umepungua, zile mfumo wa voltage wanajua wenyewe kisayansi umepungua. Kwa hiyo inabidi apewe madawa, aendelee kwenda kliniki na sasa hivi anaendelea vizuri. Kwa hiyo kwa tatizo lako ulokuwa nalo, mimi naamini latibika hospitali ya Muhimbili. Na ni haraka tu, wala sio la kukaa wiki 2 au 3 au mwezi. Hatua utaziona haraka sana. Lakini kitu kinginewe kuhusiana na tumbo kujaa, yaweza kuikawa moyo. Umeona? Ndio unaleta sababu za maji. Kwa sababu hata yule mwingine aliambiwa kwamba moyo wako ndio unaozalisha maji. Na ndio maana tumbo lako linajaa, siku zinazozidi kwenda linazidi kujaa. Kwa ukienda hospitalini watapunguza hayo maji, watakupa na dawa kwa ajili ya kuendelea kufanya ile hali itulie, utakuwa sawa. Unanielewa eh? Kwa cha msingi hapa ni kwenda hospitali ya Muhimbili. Kule ndio weka matumaini. Yaweza kuwa hata mamako mdogo hajakuloga. Si ndio? Umepewa tu taarifa ambazo hivyo, kwa sababu waganga wanaamini mpaka mtu anaenda kwake, huyo mtu tayari ameshatoka kwenye imani za hospitali na kila kitu anaamini amelogwa. Kwa hiyo hilo swala lipo tu. Sasa narudi kwako. Mamako mdogo anajua kwamba wewe umepewa taarifa kwamba yeye ndio mshirikina?
Ndiyo, anazo.
Ili kwaje mpaka akazipata?
Au kwa sababu mazingira ni mengi na tukiwa tunaenda katika hayo matibabu siendi peke yangu. Kwa hiyo mtu akirudi kila mtu na mnaambiwa taarifa zisisambae na zitasambaa. So unajua sisi binadamu. Kwa amepata hiyo taarifa natoka nimeanza kuumwa hajakanyaga.
Hiyo taarifa ulijuaje kama ameipata?
Baada ya dada yetu mtoto wa mama mkubwa kupiga simu na kusema kwamba mnamuita mama mdogo mchawi, sijui nini, maneno maneno, ndo nikapata taarifa kwamba ameipata taarifa.
Na wewe hajakutafuta labda kuambia imekuwaje?
Hajanitafuta.
Kuna namna yoyote labda unahisi umemkosea?
Kumkosea kiukweli nahisi nimemkosea. Nahisi labda nimemkosea kwa sababu hata kama ni kweli ni mshirikina na ananitendea mambo ya ajabu, kwa mimi nafsi yangu na imani yangu, yule ni mzazi, sitaki kuingilia dhambi zake. Kama anaamua kweli kunitesa na kuninyanyasa kwa chochote, maana siwezi jua ukweli, sababu siamini huku, utashindwa kuamini ushirikina, utashindwa kuamini hichi. Yeye ndo anayajua yeye mwenyewe na Mungu wake. Kama amekasirika na anaendelea kuniwekea kinyongo kwa sababu nimesema mama mdogo ananiroga, basi mimi hilo naona kama ni kosa langu. Ibakie tu labda ingebaki asijue kama mimi nimejua, labda anafanya hayo mambo.
Lakini sasa ukirudi nyuma, ukiachana na kabla kuugua na kila kitu, kulikuwa kuna kale historia kwamba mama mdogo aga mchawi. Unajua kwenye familia tunajuana, hata ukiachana na wewe kuugua. Kulikuwa kuna hizo story.
Hiyo historia kwa mama mdogo mimi nimeisikia. Yaani kwa kakangu, kakangu ndo anapenda penda hizo mambo yani. Kwa kila muda ananiambia dada unashikana mama mdogo, mama mdogo uko hivi, mama mdogo uko hivi. Mimi na mpoteze, naambia wewe kaka wewe. Mama mdogo ni mtu wangu wa karibu kwa sababu mimi sina mama. Na mama amefariki muda sana. Baba yuko ni askari polisi lakini hayuko hapa baada ya mke wake kufariki. Akaondoka, akaomba uhamisho, akahamishiwa Moshi. Sasa huko Moshi kapata mke mwingine, ni story nyingine pia.
Ulishawahi kumwambia labda unaumwa kusaidia?
Baba amemwambia Yo akatoa hela mara ya kwanza hizo, lakini panaendelea ugumu yani. Najua kama mzazi na baba yetu walikuwa wanatupenda, mimi sio kuuma baba akae huko hata asije. Na pia anaweza kakata mwezi ukakata hajapiga hata simu, mpaka mimi naamua kupiga simu. Lakini imani baba yetu ananipenda sana, baba ananipenda sana. Najua tu ni changamoto zinazoendelea huko tu na mateso anayoteseka nayo pia, na nampenda, najua ananipenda.
So nahisi na kafungwa, labda hataki kukumbuka mtoto wake kwa maana hiyo.
Kaka Zahiri, maisha hayo yako.
Kwa nini unaamini sana kwenye mambo ya kishirikina?
Sio kwamba naamini. Kaka Zahiri, sisi tumepita kwenye maisha hayo. Babu yangu mimi mzaa mama ni mchawi kweli kweli, na ndo alomuua mama. Kamua mama, kamua anko wangu, kamua anko wangu.
Na yeye yupo hadi sasa hivi.
Yeye babu yupo mzaa mama.
Na shughuli anaendelea.
Anaendeleza na bado. Na hii imetamkwa kwa huyu wa nne, huyu mtaalamu wa nne. Tulivyoenda kuangalia sasa, yeye katamka ugonjwa unatoka ndani ya familia. Familia hii ni mlango wa tano, mlango wa tano ni upande wa mama. Yule hajatamka nani, lakini kasema kabisa kwamba ugonjwa unatoka upande wa mama. Kwa maana tukijumlisha yote hayo, hata tukisema huyu mama mdogo anafanya hivyo, anafanya, lakini babake akiwa
So uchawi kwa upande wa mama
hadi mpaka saizi hapa hatutaki hata, yani tu watoto tumeamua kujitenga nao kabisa. Na kaka yote alikuwa anayafanya kunikataza mimi, ananikataza usishikane na kina mdogo. Wewe unamfuatafuata mama mdogo. Mimi nachukulia mama, si mimi nilikuwa sijui ya hizo. Yani mambo tu.
au kutegemea kama anaweza akakufanyia wewe.
Nisiseme uongo. Yaani mama mdogo sijategemea kabisa, na nakuja muda mwingine unakuja kuamini kwamba toka nimeumwa jinsi nilivyokuwa karibu na mama mdogo, na mama mdogo amelelewa hapa na mama, maisha yake yote kila kitu chake kimeanzia eneo hili. Hata kukanyaga wala simu kunipigia mimi unaendelea hamna.
Si labda baada ya kumwambia mchawi anaanzaje kupiga? Si ataonekana amekupigia ili ajue umekufa au mzima.
Hapana, unajua nikwambie Kazairi, wewe ni mzazi. Ila labda nisitoe kwa sababu ya mzazi ni wa kiume. Ila Kazairi, kama kweli unajua kitu hichi ukifanya, Mungu anakuona rohoni, unaachia yale makosa. Kwa jinsi nilivyokuwa naumwa, Kazairi, mimi nuru ilipotea, sio mimi ninayeongea hapa. Kazairi, mimi sikuwa hivi. Picha zangu za kwanza, simu yangu mtoto wangu alidumbukiza katika maji. Sikuwa hivi kabisa. Yaani mimi nilipoteza, nilipauka kabisa, sikuwa mtu. Kila anayekuja humu, sikuwa mtu kabisa mimi.
Watu walikuwa na kuona huyu leo kesho.
Mpaka mtu anatamka hivi juzi, ananiambia mimi nami sikujua hata kama utaona mwaka huu.
2026.
Kabisa, na mimi mwenyewe Mungu shahidi, sikujua kama nitauona. Mpaka anatamka hapa na washika wanangu, naambia mimi nitakufa, na kweli dalili naiona kabisa.
Kwa kipindi kipi?
Baada sasa ya kuzurulishwa kwa waganga watatu na hamna matokeo yoyote. Kabidi sasa tumerudi nyumbani hapa tumekaa. Maana wale wamesema ugonjwa sio hospitali, na ikifika hospitali nikifanywa operation au chochote ndio imekuwa moja kwa moja nimejisindikiza.
Walioko wanasema hivyo ni kina nani?
Ndugu.
So maana yake wewe sasa hivi hautakiwi kwenda hospitalini kwa mujibu wa ndugu zako.
Sasa hapana, hapo mwanzo sasa walivyoniambia. Sasa baada ya hii kutokea ya kuambiwa sasa ruksa, sasa ndio nimeshapewa na mtaalamu. Kwa saizi kila mtu anaona kama kweli umepona, uchawi ule umetoka, kwa hiyo unatakiwa tena turudi hospitali.
Unadhani ni kwa sababu gani wanakuloga? Yaani sababu za msingi ni zipi?
Mimi kama mimi mwenyewe hata sioni. Unajua kaza hili mchawi hana sababu. Mchawi harogi pesa, sijui kwa sababu una pesa ama ni maskini sana ama una nyama ama ni ukoje. Mchawi ana sababu zake tu, yani atakavyojisikia yeye kimemfaa huko anachoona kwamba kuna kitu mimi kimenikera au sijui najisikia kufanya, anafanya. Mchawi anaga reason kama hizi tunazozijua sisi kwa macho tu, kaziangalia ukasema labda kwa sababu yule anapata hela nimfanyie hivi. Hapana. Kwa kujua sababu mimi kiukweli sifahamu
So maana yake kwenye familia yako umezungukwa na washirikina tena manguli kabisa.
tena wa hatari.
So maana yake tunapoamua kwenda hospitalini tunaenda kuivunja ile miko ya kuambiwa kwamba hatutaki kwenda hospitalini na ukiguswa tu unapitiliza.
Kaka Zahiri, mimi siko hapa kwa ajili ya binadamu, sijaumbwa na binadamu mimi.
Na siamini binadamu, kwa sababu hata nilivyoumwa kama ingekuwa ni kufa ningeshakufa, kama ingekuwa ni binadamu, hata kama na uchawi wake wote. Mwenyezi Mungu akisema hapana, Mwenyezi Mungu karuhusu ugonjwa unipate, lakini hajaruhusu mimi nife. Na ndio maana mpaka leo nipo. Kwa hiyo mimi kwa kuwa nimetafuta tiba na Mwenyezi Mungu kaona kweli nimehangaika, nimetafuta tiba na nimeifuatilia kihaki hiyo tiba, na mpaka inafika hatua yeye mwenyewe utabibu ananipa ruksa kwamba ya kuhamia upande wa pili, basi na imani Mwenyezi Mungu ataniongoza kwenye kila kitu.
Sawa. Wewe kiasili ni mtu wa wapi?
Mimi ni mtu wa Tanga Msambaa.
Tanga sehemu gani?
Baba wanatokea huko Soni.
Sawa sawa. Kwa sasa hivi tunakuona na watoto wawili. Ulishawahi kuolewa? Au mpaka sasa ni mke wa mtu?
Hapana. Mimi niko nyumbani bado. Mimi niko nyumbani bado, sijaiolewa bado.
So wale watoto wote baba yao ni mmoja? So, jamaa mpaka mmezaa naye watoto wawili, kwa nini asikuoe? Au watatu?
Kwa kweli mimi hata sifahamu. Maana nashindwa hata kuelewa muda ni bado ama ana nini ama.
Unapafahamu kwake?
Banura anakaa huku Kigamboni.
Unapafahamu kwake?
Ndio.
Ushawahi kwenda?
Ndio.
Hana mke hajaoa?
Pale kwa sababu si Mtanzania.
Sio Mtanzania.
Mgiriama wa Mombasa. Kwa sababu mara nyingi pale anakuja lakini anaweza sky sana huko akaondoka. Kwa hii mimi naona pale kwa pale hajanionyeshia kama ana mke. Sasa sijui.
Vipi kama kwa Mombasa ameoa na hajahitaji kuwa na ndoa mbili? Ndio maana wewe kwa nini wewe unaonekana unatawaliwa sana na hisia kuliko maamuzi ya akili binafsi? Kwa sababu kiharaka haraka umeshazaa naye mtoto wa kwanza, lazima utulize akili uone sije ngapata mtoto wa pili alafu hajaoa, hajafanya chochote, hajulikani na nini na nini. Unaona kama matatizo kama haya hapa. Leo hii tunakuja kuongea na ndugu zetu wa Maximum TV hapa. Lakini kumbe alikuwa na uwezo tu wa kumaliza milioni 1 yake mkononi, nenda Muhimbili hapo mkaangalie hiyo milioni 1 na kufikisha pakubwa sana. Ungekuwa ushajua yote ambayo unapitia, unanielewa? Yeye anajua kwamba unaumwa. Na anakupigaga backup labda aidha kukupa pesa za mahitaji ya hospitali wakati upo nyumbani, labda matumizi na nini.
Kiukweli mwanzo wa ugonjwa ameni support. Lakini sasa hivi sijui ndio kubadilika, maana naona si ugonjwa huu. Kwa hiyo yupo, mimi mwanzo alikuwa ananisupport, lakini sasa hivi hamna, simu apokei. Mtoto yule mdogo ameacha nyonyo. Mwisho jana na message zipo, mtumia hadi message, Banura nisaidie mtoto hela, mimi sina chochote ninachokipata, sina pesa, mtoto anatakiwa kula, mtoto anakohoa wale. Nikamwambia basi mimi nitakupeleka polisi. Akaniambia nipeleke.
Sasa wewe uko Tanzania, yeye yuko Kenya, hiyo polisi anampeleka polisi ya Tanzania.
Yule yuko round, yani yuko.
Yuko hapa Dar es Salaam. Anaishi hapa Dar es Salaam.
Yuko, babake ni Mngoni, huyo Mkenya ni mamake, yupo.
So maana yake ukamwambia unampeleka polisi akasema
Nipeleke, na mpaka leo hii toka nimeamka asubuhi sijamtafuta. Sijamtafuta na wala hajanitafuta. Anataka anaweza tu akakutafuta akakwambia vipi, mwambie nitumie hela, anapotea. Hamna msaada wote, nahangaika.
Wala haongei chochote.
Haongei chochote. Muda mwingine watoto wangu hawali na udogo ule ulikuwa nao.
Ana mtoto mdogo hapa mmoja. Yaani kiufupi watoto wake wawili wote ni wadogo. Kwa hiyo ana msaada, yani ni kama katengwa. Imagine kwa baba kule kama vile yeye anadai baba kama vile kashafanywa vitu, manake Hakuna kinachoendelea. Lakini sasa hivi hata huyo alomzalisha watoto wawili naye pia hangaiki naye. Huyu anaishi kwa matumaini. Kuna kitu kinaitwa subira. Huyu anaamini huyu atanioa tu, si niko naye atanioa tu. Anaamini haya matumaini ambayo amejikuta ashazalisha watoto wawili alafu hakuna kinachoendelea. Ni binti mdogo, mtulivu, ukimsikiliza unaona tu jinsi alivyo, lakini ndo tayari sasa kashakutana na binadamu ambaye ni wa ovyo. Ndio jinsi ambavyo mambo yapo. Yaani watu wazuri wanakutanaga na watu wa ovyo, alafu watu wa ovyo wanakutanaga na watu wazuri. Ndio mazingira yako hivyo. Kwa hiyo huyu hapa yupo. Wewe umesoma dini?
Ndio.
Sana tu. Kwa hiyo swala lile la kuzaa, wewe ndio ulitaka kupata mtoto ama wote wawili imetokea tu by emergency? Au mlikubaliana mpate wawili?
Kiukweli ni mtu wangu mimi wa kwanza. Na nilimeet naye nikiwa Tanga, nafanya kazi secret kama receptionist kwa Wachina Segera. Ndipo nilipokutana naye, naye alikuwa anafanya kazi huko, nifanya kazi naye.
Ukiwa na umri gani?
Nikiwa na miaka mwaka 2022, 20.
20. Kwa hiyo maana yake ulikuwa na miaka 20. Maana yake sasa hivi si 26.
2026. Kwa hiyo ndio nilipokutana naye, na ilitokea tu nikajikuta tu na mimba. Hakuna mtu aliyekuwa amepanga awe mjamzito hivyo, lakini yeye kwa maelezo
Na ndio unasema ndio alikuwa mtu wako wa kwanza. Inaweza kuwa kwa sababu ulikuwa ni mgeni wa hayo mambo, kwa hiyo haukuelewa.
na hata mimba yenyewe nimekuja kuijua ina miezi 5, kwa ilikuwa inapungua, nilikuwa sijui kabisa kama nimeshika ujauzito. Kwa hiyo baada hapo nikazaa mtoto wangu wa kwanza, nikalea naye kwa mateso sana.
Na mtu huyo huyo ni mateso gani kwa mfano?
Nalea mtoto wangu peke yangu hapa. Nimeteseka naye mpaka inafika hatua nadumbukia naye katika mitaro ya maji na mvua huku inanyesha. Huku naenda kazini, nilirudi huku nikaenda Kinondoni, naenda Kinondoni Mkwajuni kufanya kazi. Na mtoto wangu mgongoni. Bosi hataki hata mvua ikinyesha, hataki kubaki nyumbani. Kwa hiyo nimeteseka na mtoto wangu mpaka pale alipofikia, alhamdulillah rabbil alamin. Mungu nilindie. Ana mwezi wa 10 anatimiza miaka 5 wa 2021. Kwa hiyo katika mazingira nimekuja tena, maisha yangu yamekuja katika uzoefu wangu, mtoto ameshakuwa mkubwa, nishazoea kumlea mtoto wangu mmoja, nikawa nafanya kazi Mbezi kule kama mpiji magoe, nafanya kazi kule, kwa nafanya kazi za ndani. Familia yangu ilikuwa haijui, nikawa naogopa nafanya kazi ni wakala kwa sababu mimi nimesoma. Nimesoma kote, nikuuliza naambia mimi nakaa huku, umepata kazi ya wakala mkuu. Lakini kweli nilikuwa nafanya kazi za ndani.
Ukiwa uko na mtoto wako.
Nimepitia mateso sana, ule dada alikuwa ananyanyasa. Nilikuwa na mwanangu.
Alikuwa hataki hata na
Alikuwa hataki, yani baada tu ya yule mwanaume wake tu ndio baada ya kuelezea ndo alinikubali kuingia kazini na mtoto. Nimepitia magumu pia huko. Baada hapo mambo tu ya uvumilivu, mimi ni mvumilivu. Kakangu hapa yenyewe najilaumu, mimi ni mtu ambaye sipendagi kuelezea maisha yangu, yani ni hivyo. Yaani nifike hata 100 sina, Mwenyezi Mungu shahidi. Na nitatoka hapo nje nitanyamaza nikiamini itatokea tu riziki, sitalala. Itatokea tu nitapata. Kwa hiyo ikiona mpaka nafanya decision hivi ya kwamba nijue nimefikiwa kweli hapa nimeshindwa. Na nahitaji msaada wa kweli. Oh, nikarudi kwa sababu nilikuwa nalipwa 100,000. Yule mama alisema 70,000 ila mumewe akaniambia nitakuongeza 30,000 kwa sababu ya historia alipomaliza mtoto mimi nahangaika naye. Yule mkaka mtu wa Tanga naye ndio akaniambia nitakuongezea 30,000. Kwa baada ya hapo nikakaa zangu miezi 3, nilipopata ile 300,000 Mtoto wangu akaanza kuumwa, yani ndo hayo madude alikuanzia. Hayaponi, nikabidi nirudi tena nyumbani hapa. Kurudi nyumbani, yule baba akanitafuta. Kunitafuta, njoo tuhangaike, njoo tuhangaike, ndo ikaenda mpaka nikapata mtoto wa pili, tena mimba ya huyu mdogo.
Kwa hiyo alikutafuta ili
Alinitafuta akaniambia, njoo tuongee kuhusu mtoto. Maana alivyonitafuta kuwa anajua kama yeye mtoto anaumwa. Kwa hiyo kama wazazi, muda mwingine ni si wanawake tukishazalishwa hapo mzazi mwenzake kupiga simu ukajua hapa nitapata msaada na mtu ana uwezo wa kulea mwanae. Kwa mimi nikaenda kumeet naye. Tukakaa, akawa ananisaidia zile wiki za mbili kama kuonesha ananisaidia. Baadaye ndio mpaka ikapelekea mimi nikapata mimba ya mtoto huyu wa pili.
Na hiyo bila kutegemea.
Hii kwa kweli Mungu shahidi, sikuwa nimeweka.
Kuna zile wanawake wenzako mbona wanajuaga zile matarehe na nini? Wewe kwa nini uchukui hizo vitu?
Sijawahi kutumia uzazi wa mpango hata siku moja toka nizaliwe mpaka.
Cheza hata na tarehe, kalenda.
Unajua kaka, nikwambie tu kazaili ukweli, mimi si mtu wa kurukaruka. Kwaona nikiwa hata hivi nashauriwa sana na watu wengi, naambia mimi na uwezo wa kulea na kutulia. Na yani na vitu ambavyo viko kushoto vikiwemo na hivyo. Yani Mungu shahidi, yani sio kabisa, yani sipo kabisa kwenye hayo mambo. Kwani ilitokea tu na mimi sikuwa najua kama itatokea hata mtu mwingine nikutane naye mazonge yangu nilokutana nayo ya mtoto wangu mpaka na hapa namwapia na ila mimi mwanangu nataka hivi nilivyoteseka, nataka nifanye moja mbili tatu, nifanye hivi na hivi na hivi. Kwa hiyo baba alivyorudi, mimi hata sikuwa najua kama mambo mengine yatatokea. Kwa hiyo nikajikuta mwisho wa siku yametokea, mimi nimekuwa mjamzito. Na kuanzia mimba huyo mtoto hajanihudumia chochote mpaka nazaa na hospitali mimi nampigia simu, sikuwa hata na kifaa. Mwenyezi Mungu shahidi.
Unaweza kuta yule jamaa na kisasi
Hata kadi la kliniki sina.
Au
Sikwenda hospitali. Huyu mtoto kadi nipo na hapo karatasi daftari. Ndo nililoandikiwa daftari, kadi la kliniki sikuwa nalo. Sina pesa kwenda kliniki. Sijakanyaga kliniki. Nimefika pale hospitali ni msaada tu wa yule dokta, Mungu amlinde. Akaniambia Amina, nakusaidiaje? Nimefika uchungu tayari ushanishika. Nakusaidiaje? Sijui afya yako ikoje. Nafika mimi nakuzaa. Nazalishwa mtoto wangu huyo. Hajanihudumia, akaja ndio hivyo kanyoka nyoka siku mbili tatu, na bado tena naendelea kuwa na changamoto. Nilipomaliza Mungu akasaidia, nilipopata vinguvu, nafanya tu biashara zangu hapa. Kama pale hela za michango, watu akija wakinipanipa shilingi ngapi, nikaona nichukue mfuko wa sabuni ule pale niuze. Salama. Hapo nyumbani nauza hapo 500 500. Hapo nyumbani kuna mnazi huo, naona mnazi huo mwingine uko huku nyuma. Kwa eneo mpaka kisima hicho ndio cha kwetu mwisho. Kwa hiyo naamua kufanya nikiona nazi zilikopo nyingi, nikauza nazi. Nikaita mkwezi akaangua, nauza nazi, napata riziki za wanangu hapa, nanunua chakula. Yaani maisha yanaenda kiivo tu. Yaani unaenda tu kivo Mwenyezi Mungu, kwa kuwa unaishi basi riziki yako ipo. Kwa maisha yangu yanaendelea hivyo. Mpaka saizi nilipopata maradhi haya ndio hivyo.
huyo jamaa huyo ndo pepo lako namba moja. Yaani huyo yupo kwenye maisha yako kwa ajili ya kukutafuna. Anahakikisha kila unapokaribia kuanza sasa kuwa free, kwa sababu unajua sio wanaume sometimes tunakuwa tuna akili zetu peke yetu. Unaona okay, huyu sasa hivi mtoto wake ana miaka 4 au 3 anaenda 4, huyu nitakuwa nimpige tena mimba aanze kuendelea kulea. Yaani ukose ule muda wa kurelax, ukose ule muda wa kufanya maisha.
Na ni kweli baada ya yani alijua kabisa kama naanza hata kupata jeuri. Nimeshakaa mtoto wangu, nimeshateseka naye, afya imeshakaa sawa. Naendelea na ila anasoma, alikuwa anasoma mwanangu tena English medium. Kwa hiyo zile posti naona ni marafiki zake ndio alikuwa amemwambia na posti mwanangu maana akiwa kwenye school bus, akanirudisha nyuma na ila mwaka mzima kusoma. Mwaka ambao wa 2025 nizaa yule mtoto hakwenda shule hata mara moja. Ndo mwaka huu naumwa. Mwenyezi Mungu shahidi, naumwa hivi hivi. Nampigia rafiki yangu, naambia mwanangu anatimiza miaka 5, miaka 6 anatakiwa kwenda shule. Atakaa nyumbani mpaka lini? Na mimi ndo naumwa sina chochote.
Ndo akaniambia mimi natafuta hata shule ya kawaida tu ya bei rahisi, mimi nitakusaidia kulipa ada na kila siku 1500 ya mtoto. Nitakusaidia, nitakupa miezi fulani hapo, Mungu akisaidia nikiendelea kupata basi mimi nitaendelea kukusaidia. Ndo akawa shule ilipofunguliwa vile akanilipia miezi 3 na chakula cha mtoto na mtoto wangu anasoma.
Sawa. Sasa hapo kilichokosekana kwako ni namna ya kuitumia akili yako vizuri. Lazima ujue huyo mtu wako ajenda zake ni zipi. Kwa mfano kama hizo, huyu yupo kwa ajili ya kukurudisha nyuma, yani hataki kukupa nafasi. Umeshanielewa? Ehe, lakini pia sasa hivi inabidi utulize akili. Kutuliza akili kivipi? Hapo nasubiria upone tu, mtoto amfikishe umri fulani hivi, anaanza na wewe upya tena. Huyo ni tatizo kwako kwa namna yeyote. Nyoka hajawahi kubadilika kuwa mnyama ambaye atakuwa poa, yuko peaceful na binadamu. Nyoka ni nyoka tu. Nadhani umeshuhudia kwamba kwa mtoto wa kwanza alikuwa nyoka, huyo jamaa yako akakutelekeza, umegaragara huko Kinondoni mitaroni. End of the day mtoto amekuwa karudia tena na akakuacha hadi mtoto hajai kwenda hata kliniki. Yaani ujauzito hadi unajifungua hauijui kliniki. Haujui unaenda kuzaa mtoto na hali gani, anatakiwa
Sijala dawa ya namna yoyote. Hamna folic acid, hamna dawa minyoo, sijapima malaria wala sijakula dawa za malaria. Na Mwenyezi Mungu mtoto wangu
na bado haumjui yule jamaa kama ni mzima au ana matatizo, haujapima maradhi yote.
nimebidi ni kipindi hicho yani nilikuwa nalia na hiyo mimba.
Yaani unaishi na mtu ambaye haumjui.
Sijategemea hata nitazaa mtoto mwenye afya kama ile.
Katoto kazuri mashallah, kazuri sana.
Sijategemea kakangu, sijategemea. Mwenyezi Mungu shahidi, nilikuwa nalia. Nasema Mwenyezi Mungu, ingia kwenye masimu anasema bila kutumia folic acid mtoto hapa anatokea hii nani.
Una bana.
Mara wanasema sijui dawa za minyoo, lazima unywe dawa za malaria kumkinga mtoto, dawa za kumkinga mtoto.
Sisi ndo wale watoto ambao tumezaliwa kama mtoto wako tu. Hatujai kuona, yani wazazi wetu wanaendaga kliniki dakika za jioni kabisa na tumeishi, si ndio? Ingawa maisha yanabadilika na kila kitu, kliniki ni muhimu sana na sipo hapa kwa ajili ya kupotosha na kila kitu, lakini nataka sasa tuende kumaliza maliza, tushaongea muda mrefu sana. Nadhani siku zingine utakuja kuongea zaidi. Kuna wakati unakaaga chumbani unajiangalia tumbo, aidha hata kwenye kioo pale na nini, unajifikiriaje ndani yako? Sababu kuna kauli moja umeongea ukasema, oh, mimi hapa naona kabisa ni mimi ndakufa tu kwa sababu ya hivi ninavyoona, sijui wale watoto wadogo bla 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 bla. Nataka nijue mawazo ya peke yako, wago unawazaga nini sasa?
Kakaangu, mimi najiwazaga saa nyingine atakufa tu, sababu naumwa, najikuta naumwa kama hivi juzi tu hapa. Kaka, nimemaliza msitu, watoto wangu wanaumwa, naumwa bado mimi nikakutwa tena na malaria mbili, watoto wana malaria mbili, yule mdogo naye na malaria mbili. Sina pesa. Pesa nilikuwa nayo nikawa nimebaki na 18,000. Nimeenda nimelipia dawa. Kuilipia dawa, nimerudi hapa nyumbani, watoto wanatakiwa kula. Bado nasikia vibaya mimi mwenyewe. Nakaa najiangalia hali yangu, natakiwa nipate nauli ya kwenda kila siku kule kwa shehe. Yaani Mwenyezi Mungu, kwa sababu tunafanya ibada. Without that, yani kuna muda na feel kujua kabisa. Najua ila naangalia wanangu nitawaacha na nani? Kwa sababu sioni mtu wa kweli wa kukaa na watoto wangu. Ya Rabbi subhanallah. Allahu Akbar.
Afisa, pole sana. Watajie watu namba. Nadhani nikija next time tutaongea zaidi. Watajie watu namba ya simu.
0623
Au mtandao mwingine tofauti na
na Tigo 0673 78 0673 38 51
irudie tena.
0673 38 51 56.
Sawa, jina mtandao.
Jatigo.
Jina.
Jina Samia.
Nani? Taja majina uliosajiliwa.
Samia.
Samia nani? Utanitumia. Mtazamaji, nadhani umemsikiliza hapa. Anaitwa Amina, mama wa watoto wawili ambaye amepitia mtihani mkubwa sana. Kwa leo hii tunaishia hapa. Ana mambo mengi sana ya kusimulia. Nadhani nitakuja siku yoyote Baada ya kesho, nadhani kesho kutwa nitakuja ili tuje tujue jinsi gani mmemsaidia na namna ambavyo mchakato unaanza kwenda hospitalini, lakini pia tuweze kujua na wengine ambayo hatukuyafahamu juu ya maisha yake. Lakini jambo ambalo nataka nikusaidie kukushauri kuanzia leo hii, yani ukiweza futa namba za baba mtoto wako. Yani tu sio kufuta, piga na block. Na sio tu kupiga, yani kama unaweza vunja line, sajili mpya. Ushanielewa? Vunja line, sajili mpya, anza maisha upya kwa upande wa mawasiliano. Hilo jamaa ndo pepo kwako. Yani huyu ndo yupo kwa ajili ya kukutafuna. Yani huyo ana uwezo wa kutoa kichwa chako akaweka pembeni. Kama ameshindwa kukuhurumia ukiwa katika hali hii, anashindwa hata kupokea simu. Unajua kuna ile binadamu unaona mtu anakuambia bwana mimi bwana niko vibaya, anaongea na kujibu, yani anakudanganya, lakini huyo hakuonyeshi hata dalili za uongo. Hilo ni pepo, apokei simu. Kwa hiyo ukiweza baada ya leo hii, mimi nitaisubiria hiyo namba mpya. Si una taarifa za kusajilia namba ya NIDA? Au hauna? Hauna. Ungefanya mchakato upate namba mpya, uanze maisha upya. Alafu namba za marafiki zake, watu wake karibu, watu wa aina yoyote, futilia mbali wasijue background yako. Bora ajage kusikia amekufaga, lakini sio kuendelea kuwa round na wewe huku akiendelea kukuumiza. Huo ndio shauri tosha kutoka kwako. Namba 2, wewe ni mwanamke umesema wa kulea na kutulia nyumbani. Ni sahihi kabisa. Ila ulimwengu huu hauna hao watu wa kuwa wakati wote watakuwa straight na wewe hivi kwamba akawa mtu perfect kwamba huyu nimemuoa yuko ndani tutafanya maisha yetu. Inaweza kuwa kupitia interview hii anaweza akajitokeza mtu sahihi kabisa, akakupambania, akahakikisha kila kitu kimekaa sawa, akakuona, akakupeleka mbali kabisa na hapo kaishi maisha yako kwa amani kabisa. Ushanielewa? Kwa hiyo yote kwa yote Mungu anajua. Huwezi jua kusudi lako labda linakuja kutimia. Sawa. Ukaolewa ukaenda mbali kabisa. Wewe bado ni mdogo, miaka 26, kuna watu wanaoa watu wana wanawake, wana watoto watano. Umeona? Wala afu kuzaa sio shida. Yaani mtu akishakupenda amekupenda tu. Usije kuona labda umeshapoteza, hautaolewa tena. Unasikia? Wewe bado ni mdogo, ni mzuri, ni una hekima, utulivu, uongeaji wako, una kila sababu za kuolewa tena. Wala usikate tamaa, usijione sio wa hauna poteza nini, wala kuwa na amani. Sawa. Unasikia mimi? Yeah, kwa hiyo kila kitu kitafanyika hapa. Maisha yatabadilika tu kupitia hawa watu wanaokutazama hapa. Sawa.
Sawa kaka.
Waambie neno lako moja tu na dakika moja. Waambie chochote cha kumalizia katika namna ya kuwashukuru, na tunatazama na watu kutokea pande zote za ulimwengu, sio Tanzania peke yake. Sawa? Kwa hiyo ongea na watu wa kila aina.
Mimi nawashukuru kama Amina. Kwa kweli Mwenyezi Mungu, yoyote atakayeguswa na video hii, mie napitia magumu, Mwenyezi Mungu shahidi. Mwenyezi Mungu Mola wangu aliye juu shahidi. Kwa sababu mimi ndo ninayejua ya ukweli, wala hatutokea malaika akatoa sauti yake na kusema Amina anayoyasema ni ya kweli, but mi nahakikisha na wanahakikishia ninayoyapitia ndio ya kweli. Maisha yangu ni mimi na mengine hamyajui. Naumia sana. Naombeni msaada. Naumia na ugonjwa, naumia na watoto wangu bado ni wadogo, hawajui chochote. Sometimes nawashindisha njaa jamani. Mungu shahidi, leo hii tu nimekula viazi vitatu vya kuchemsha mchana na nina mtoto mdogo kazairi shahidi. Sijampa chochote mpaka saizi. Analialia na nyamaza kwa sababu si kila mtu unaweza mwambia shida yako. Naombeni huruma zenu. Naombeni mnisaidie nipate kwenda hospitali nipone. Na nitakachojaliwa basi ni support kwa watoto wangu. Mimi nitawashukuru. Nitaendelea.
Na kubwa zaidi ni kwamba anaishi peke yake. Yaani likitokea lolote ujue atateseka yeye na watoto wake. Kwa maana yake ni kwamba saizi akianza kuteseka huko chumbani, maana yake mashuhuda yake ni watoto wake tu. Hana msaada. Yaani wamejitenga, wanakaa kila mtu na upande wake. Kwa maana yake la huku ni huku kule kule. Hana msaada. Kwa hiyo nitawasihi pia mkiweza njoeni hapa mpafahamu anapoishi, mumpe moyo, mumshauri, mumfanye afarijike na kila kitu. Naombeni tumsaidie, jitolee kwa sababu ya Mwenyezi Mungu. Ukimsaidia ndugu yetu huyu, maana yake unakuwa umefanya kazi ya Mwenyezi Mungu moja kwa moja. Na wakati huu tukielekea kwenye mwezi mtukufu wa Ramadhan, basi naamini mtatoa kwa ajili yake.
Mwenyezi Mungu awabariki wote mtakaoguswa na Amina kwa simu, kwa michango, kwa chochote, nitawashukuru sana. Nitakuja kesho kutwa kurudisha mrejesho ili tuone amefikia wapi ili aweze kwenda hospitalini. Bahati nzuri pia namba yake iko WhatsApp, ana smartphone. Kwa hiyo mchekini WhatsApp, pigeni video call muhakikishe, lakini msimfedheshe, msimwambie kauli mbovu, msimwambie masuala sijui ya kwenda kwa waganga na nini. Historia yake ni matukio ya ushirikina mwanzo mwisho kwa nyumbani kwao. Aya, aliyempeleka alimpeleka akiwa hajitambui. Maana yake sio kwamba eti kwenda kwa waganga ni kwa maamuzi yake, hapana. Yaani alikuwa mzima, unafahamu, unamwona mtu unaona hii sura au rangi, unaona kabisa hii rangi ya maiti. Yeye ndo alikuwa hivyo, alikuwa hana uwezo wa kuongea wala chochote. Kwa hiyo watu wakaona huyu tukimpeleka hospitalini halionekani tatizo na anaumwa, akaona bora mpeleke kwa waganga. Kwa hiyo ndo huko alipopelekwa, ndo mpaka mwisho wa siku unamwona huyu hapa. Kwa hiyo tunaomba tumsaidie kwa uwezo wenu na Mwenyezi Mungu awabariki sana.
Ili uwe wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali bofya alama ya subscribe kisha bofya kengele. Maximum TV.